Ndugu yangu, chimba unye kuna kwita. Chimba unye kuna kwita. Mimi naona sasa hivi toka ujue idaa unajishawashaua na kuona tu. Unatoroka toroka bila sababu na cha biashara zangu. Mimi nimekusamehe ila isijirudie.
Asante mama, nisamehe.
Kwa hiyo ndio uingii ndani unaishi hapo.
Hamna, nilikuwa nataka nije nikaangalie.
Ah, sawa.
Asante.
Haya, karibu. Haya. Hey, yani bora alivyojileta, ananijua mdomo wangu upo wazi, ningemdhalilisha. Hey.
Wewe. Hivi wewe una nafasi gani katika hii nyumba?
Hawa, kwani vipi?
Wewe kunidanganya mimi? Umenidanganya jana biashara hakuna. Kumbe umeenda huko afu ukarudi. Kwa una shida gani wewe binti? Unasababisha matatizo humu ndani mimi.
Ni kweli, lakini sikiliza nikuelezee ilivyokuwa. Kweli mimi jana uliniacha kwenye ubanda, ila mimi ile biashara sijaizoea. Yaani wateja wamekaa wananishikashika kwa kweli.
Uona matatizo wewe? Na kwa nini uliniongopea mimi kwamba hakuna wateja?
Ningekwambia ukweli, yaani hata usingeniruhusu niondoke.
Kwa siku hizi humu ndani tunadanganyana, si ndio?
Ni kweli Hawa, lakini naomba unisamehe, hutajirudia tena.
Sina cha kukusamehe. Hapa ni kuchagua ni haya mawili. Kuishi humu ndani kufuata taratibu unazozisema mimi au uondoke kwenu kijijini. Sijui unanielewa? Na kama uwezi, njia nyeupe unaweza ukaenda. Hatuna shida na watu kama nyinyi sisi. Sijui unanielewa? Muone kwanza, liangalie lilivyo. Ovyo. Unamwangalia nani? Limekushuka eh? Sichana zima. Hebu nipishe mimi.
Pole, najua unapitia mateso na maumivu. Pole, pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu.
Karibuni sana vijana wangu. Ujio wenu nimepata taarifa jana kwa mzee Mlango kwamba leo nitakuwa na ugeni. Kwa hivyo karibuni sana. Na bila shaka mwenye matatizo ni wewe. Sawa sawa. Na kinachokutatiza kikubwa ni kuhusu mambo ya mizunguko ya kazi yako, ya kwamba kuna mzigo wa mtu umepoteza na mwenyewe amekuja juu anataka kulipwa vitu vyake. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa. Kazi yako naweza kuifanya kikamilifu kabisa na itakamilika vizuri kwa muda wa siku 2 bila kutaka gharama yoyote katika kazi yako, mpaka tu nitakapokamilisha kazi yako ndio utakuja kuleta mafurungu kwenye ofisi yangu. Sawa sawa. Ila tu nikupe angalizo moja, maana vijana wengi wa sasa wamekuwa checherumbe checherumbe. Isije nikamaliza kazi yako sawa sawa, halafu ukafanya unavyotaka wewe. Yayo.
Mimi nashukuru sana
Ndio.
na nakuahidi tu nitafanya, nitatekeleza kwa hicho ulichoniambia.
Vizuri.
Mimi nasema asante.
Sawa.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuti, ama tuseme labda nina
Mima, vipi, mbona umekaa kiunyonge?
Hata siko sawa rafiki yangu Irene.
Kuna nini?
Amekuja hapa Hawa, amenifukia sana. Yaani ameongea maneno makali kweli, yani amenifanya nimekosa amani kabisa. Kama unavyoelewa Irene, mimi ndo kwanza ni mgeni kwenye hii kazi. Kama unakumbuka aliniachia biashara kule juzi akawa ameondoka. Lakini sasa mimi mwenyewe baada ya kuwa nimeondoka vile ndo amekuja hapa nyumbani leo kanifukia, kaniambia maneno makali kweli, yani sina hata amani.
Wewe utakachoambiwa wewe fanya, kwa sababu ukiangalia maisha yetu magumu.
Hatujasoma. Kazi za maana wanaopata waliosoma. Kwa hiyo utakachoambiwa wewe fanya. Hata mimi mwenyewe nilivyokuja nilikuwa kama hamna nilichokuwa naweza, lakini mbona sasa hivi nimezoea naona kawaida. Kwa hiyo na ukiambiwa ukifanya, mwisho siku naona kawaida. Kwa sababu hapa tu tumehifadhiwa. Kwa hiyo inabidi tufanye vile ili tufanikiwe.
Sawa rafiki yangu, kwa kuwa ndo umenileta hapa, acha tu nijitahidi, acha tu nipambane, maanake sina pa kwenda tena, siwezi kurudi mtaani. Nitazoea tu, lakini hawa
Hamna, hao usimfikirie vibaya. Kwa sababu hawa ndio anayepeleka hesabu kwa bosi, kwa hiyo lazima awe vile.
Sawa, hamna shida.
Haya, nimekuelewa. Uwe na amani bwana, mimi sipendi kuona uko.
Ah, sawa.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini.
Kwa hiyo atakuniambia mzigo ushafika. Basi sawa. Hawa nipo naye huku na wenzio watakuja huko huko. Haya poa. Mzigo ushafika huko. Namuona msichana pale, mdada mgeni. Haya, mbona maelezo yake sijayapata?
Kweli madam, kuna msichana hapa amekuja, lakini yule mtu aili katoka naye huko kaja naye hapa. Hivi ninavyokuambia hapa mshamba mshamba tu, lakini mimi naamini ataweza, maana nimempa jaribio kavaa kweli mtoto wewe anaita. Upo dada yangu, kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mimi si nipo na unaniaminia. Atafanya kazi.
Yaani huyo akileta matango pori ndugu yangu mzigo umeubeba wewe. Alafu labda nikwambie tu, mimi si leo watoto yatima. Kama maisha shamshinda huko kwao, maisha magumu, aone kuna mama pale anapokea pokea watu, sijui yule mdada ana shida yoyote, mimi si kusanyi kusanyi tu ovyo ovyo. Kama una uhakika biashara naiweza na yeye mwenyewe po vizuri, basi sawa.
Wewe
Yeah man.
unanitisha. Tuachane na yote. Hivi yule mshikaji wako yule msukuma toroli yuko wapi?
Yule mwamba yule. Yule mwamba hayupo yule.
Hata mawasiliano naye hauna.
Yule pale yule semte moja anatumia namba hii namba ile, kwa namba yake kamili sina yule mwamba.
Unanitisha lakini sio kwa maarufu. Basi tufanye hivi, ukipata namba yake mawasiliano utanitafuta basi unipe.
Ama vipi? Una mchongo naye gani?
Mambo mengine ya siri bwana.
Baridi. Kalia utaacha ndala wewe boya.
Life is crazy. Oh, it's beat zinaimbaga nobody call. Oh, yeah.
Mama, shikamoo.
Shikamoo mama.
Sina hata shida shikamoo. Hivi mwanangu, kwani hutaki kunielewa? Eh? Ah. Kwa hiyo ndo umeamua kuunda kamati yako eh?
Mama jamani, kwani wewe ana shida gani?
Haujui kuna shida gani? Sikiza nikwambie, mimi wewe kuku wangu siwezi kushikia manati. Tutaonana nyumbani.
Mama, kanisubiri kwa nakuja sawa?
Maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini
Mama, sasa sikia nikwambie. Unamuona yule rafiki yangu mimi? Yaani hana shida yoyote. Afu ni vile tu hujamjua. Yaani anapenda masomo. Ndio maana mimi nimemchagua tu awe rafiki yangu.
Ana shida eh? Si ana shida yule? Utaelewa tu.
najua unapitia mateso na maumivu. Pole pole, Tia mateso na maumivu wewe, moyo moyo,
Mimi sina jipya, siku hizi ananiona kitu.
pole.
Mbona kimya toka nimekupa ile kazi mpaka leo hii hujanipa mrejesho wa aina yoyote? Kulikoni?
Wewe acha mambo mengi. Nishakuwa naifuatilia. Lakini hapa juzi kati hapa nimekutana na yule kinywele. Akiniingiza kinywele chake hivi. Kwa nimekutana naye. Sasa hivi amependeza. Sasa hivi kabadilika, ananukia marashi yani sio yale marashi ya bukubuku ya kupuliza hivi. Marashi yake ni mazito, mimi mwenyewe namuogopa. Leo nimekutana naye. Nikamwambia vipi yule mshikaji wetu wa getoni yupo? Alikuwa anakaa naye. Alichoniambia sasa hivi hapatikani, hayupo. Lakini siku moja moja wanaongea kwenye simu. Mimi nilichokifanya nikamwambia nisaidie mara moja. Akipata mawasiliano yake vizuri, anisaidie mimi niongee naye, nimalize kila kitu. Ila kama vipi bosi, ongeza kidogo.
Sikiza bwana mdogo, hilo kwangu mimi halina shaka. Kuhusu masuala ya kukuongezea pesa, mimi nitakuongezea, ila ninachokihitaji ufanye kazi yangu kwa ufasaha.
Ila bosi umemaliza.
Kimya usizidi, katia hilo
Sana bosi. Kazi kama hizi napenda, so
la.
Najua napitia mateso na maumivu, pole pole, pole.
dafta kabisa.
Najua napitia mateso na maumivu wewe, moyo moyo.
Shogangu, nimekuona muda mrefu nahangaika.
Mi marafiki yangu, nakwambia nina maswali magumu hapa. Toka jana nahangaika nayo.
Hem, tuone. Jamani, swali lenyewe jepesi tu kama hilo, mbona shida?
Yaani hadi nimefurahi. Unajua toka jana nahangaika. Hasa mimi marafiki yangu, wewe unaonekana una akili sana. Kwa nini bado upo mtaani na upo shule?
Ni kweli rafiki yangu, napenda sana elimu na nilikuwa ni mwanafunzi bora sana shuleni, lakini kuna changamoto tu zimetokea mpaka sasa niko hapa.
Changamoto gani?
Somo rafiki yangu, hapo unavyoniona, sina mama, sina baba. Nilichukuliwa tu kwenye kituo cha watoto yatima, na hata hao waliokuwa wananisaidia na wenyewe wamenifukuza.
He? Wamekufukuza? Du, pole rafiki yangu. Ilipelekea nini hadi wakakufukuza?
Ni stori ndefu sana, ipo siku nitakwambia.
Niambie.
Hivi dunia uwanja mapambano ama uwanja wa chuki? Kila nikifosi kuisaka furaha inanikwepa kwepa sikuti, ama tuseme labda nina gundu mwilini, chale za mikosa sijifuti, au pengine Mungu nimemkosea, ndo maana riziki yangu ni fupi. Mateso yananipeleka lesi, maumivu nayo yanachosha mwili, nafsi inaniambia we moyo shujaa, lakini nashindwa kuyahimili. Maisha ukichanganya na mapenzi, kama ubongo na kiwiliwili, mateso na maumivu yananiwasha kama pilipili, na mimi siwezi kumwacha, yeye yuko radhi kuniacha. Hivi kuvuja kwa pakacha kuna kuwaje? Alisema wezi kuniacha, mimi na yeye kama pacha. Leo penzi letu ni utata, sijui limekuwaje. Unapitia mengi moyo, ila pole pole, pole. Najua unapitia mateso na maumivu, pole pole, Ya mateso na maumivu, moyo, moyo.
Mimi sina jipya siku hizi, ananiona kituko tena, ameshika sindano, moyo wangu ameufanya puto. Penzi nililopika ye mwenzangu kalitupia huko.